Kwa jina naitwa Mchungaji David Jacob Gagi, mchungaji wa mtaa wa Songambele. Tunamshukuru Mungu tukiwa na uzinduzi wa pekee, uzinduzi wa kwaya yetu ya kanisa ambayo imekuwa ni baraka kubwa katika kanisa letu hili la Songambele, na tunamshukuru Mungu imefanikiwa kuweza kuzindua hii ikiwa ndiyo albamu yao ya pili, ambayo kwa nyimbo hizo zitakuwa ni ujumbe mzuri kwa watu wengi waweze kumjua Yesu. Dhumuni kubwa ni kuweza kuhakikisha ya kwamba watu wanamfahamu Mungu aletaye amani, na huyu Mungu ameweza kuhubiriwa sana katika nyimbo hizi ambazo kwa siku ya leo tumezindua albamu hii, na ujumbe mkubwa ambao unazungumziwa hapo ni swala la amani. Katika ulimwengu ambao tunauishi ambao umejaa machafuko ya kila aina, ni hakika ya kwamba bila amani tutaendelea kuishi kwa shida na bila matumaini. Rai yetu kama kanisa, tunaendelea kusisitiza wana na binti za Mungu na watu wote ambao hawajamfahamu Mungu waweze kurejea katika njia ya matumaini ambayo ni sahihi. Tanzania kama nchi yetu, tunamshukuru Mungu pia ameendelea kutupigania kwa kutupatia amani. Mwaka huu tunatambua ya kwamba kutakuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawaasa Watanzania waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuchagua wale viongozi ambao wao binafsi wataona wanafaa. Na viongozi hawa tukiendelea kuwakabidhi mikononi mwa Mungu waweze kuendelea kusaidia taifa letu. Mungu atusaidie, Mungu atubariki na atusaidie tusonge mbele chini ya uongozi wake.
Kwa jina naitwa Tabitha Yasini, nasali kanisa la Wasabato Songambele SDA Church.
Songa Mbele mnajiandaa wakati Songa Mbele si ndio wenyeji?
Na furaha kwa sababu leo kwa yetu inafanya uzinduzi Santuri Mwonekano Volume 2.
Najua Songa Mbele wamefanya kazi kubwa na najua wako vizuri, maana nimeshaongea nao, wako vizuri.
Katika santuri hiyo wimbo umebeba Titanic. Ukiangalia ile meli ya Titanic ilizama, watu wote wakapoteza maisha, lakini tunaye tumaini moja ambalo ni Yesu Kristo.
Haleluya! Punga mikono. Wako vizuri.
Tukimtumaini yote yanawezekana. Mbele yetu kuna uchaguzi unaokuja na tunauombea ufanyike kwa uzuri, kwa wema.
Shauri hatutaki mchezo kwenye kazi. Tukiingia kwenye kazi tupige nini? Niliwaambia tangu siku ya kwanza.
Tunaamini Mungu anaweza, na vile vile tunahitaji serikali yetu.
Najua watakachokisema masikio yatawawasha.
Serikali yetu ni serikali sikivu na raia wake ni raia sikivu.
Wamejiandaa vizuri. Na wewe uliyealikwa na Songa Mbele, jiandae vizuri.
Uchaguzi wetu utakuwa wa amani.
Kwa hiyo sasa kwaya nyingine wenyeji waje, najua mambo yao yako mazuri, nimeshaongea nao, yako vibaya,
Tunaombea pia kanisa la Wasabato popote pale walipo, maana mamlaka imewekwa na Mungu. Tumeambiwa tuheshimu mamlaka, mamlaka ambayo ni serikali. Tunatambua uwepo wenu. Tunashukuru sana. Karibuni tena kanisa la Wasabato.
waita ili
Ninaitwa Joseph Shadrack, ni mshiriki wa kanisa la Songambele, lakini pia mimi ni mwalimu wa kwaya ya Songambele, Songambele SDA Kwaya Tarime, ambayo leo inafanya uzinduzi wa albamu yake toleo la pili.
mimi niko kwa ajili ya
Tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia sasa, hatua ya kutoa toleo la pili katika Santuri Mwonekano. Kwa hiyo tunamuomba Mungu aendelee kuwa nasi na kutuongoza ili tuweze kufikia malengo yetu. Tunapoimba tunamtambulisha Yesu na tunamtambulisha Mungu kwa maisha ya watu, na lengo kubwa ni amani. Na tunapomtukuza Mungu wetu, ni Mungu anayependa amani, na tunatamani kupitia nyimbo zetu watu wamjue Mungu, waache kufanya uovu, maana kanisa letu haturuhusu uovu kwa namna yoyote. Na tunavyofanya hivi tunatamani taifa zima liweze kumjua Mungu na liachane na uovu, na taifa letu liweze kuwa na amani. Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni tamanio letu kwamba kuweze kuwa na amani ili hata neno la Mungu liweze kupenya, liweze kupata nafasi ya kupenya kwa watu mbalimbali. Hivyo basi ninatanguliza shukrani za pekee kwa Mungu wetu wa mbinguni, lakini pia kwa viongozi wa nchi ambao wanaendelea kutupatia kutuongoza kwa njia mbalimbali, ili tunapokuwa tukiongozwa na wao tunapata amani na tunapata fursa ya kuendelea kumtangaza Mungu wetu, na Mungu aendelee kuwabariki na awape ufanisi wakati wakifanya kazi hizo. Lakini sambamba na uzinduzi huu, tunalo tukio muhimu ambalo ni la changizo. Tuna changizo hapa kanisani kwa sababu tuna ujenzi wa kanisa. Hivyo basi sambamba na uzinduzi huu tutakuwa na harambee ambayo tumekusudia kutafuta shilingi milioni 60 Milioni 60 hii inaenda kwa mchanganuo huu kwamba shilingi milioni 40 ni kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa kanisa, milioni 20 ni kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya mawasiliano ambavyo vitaweza kusaidia swala la injili katika kanisa letu. Hivyo basi tumekusudia siku ya leo kutafuta hiyo pesa, na mgeni rasmi katika mkutano wetu huu ni Mheshimiwa Mikael Kembaki ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Tarime, na ni tegemeo letu kwamba katika tukio hili kiasi hicho tutakipata kwa ajili ya mwendelezo wa kazi ya Mungu na jina la Bwana liweze kutukuzwa.